Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya. Ina mandhari nzuri, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi.
Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Masomo yatakayofundishwa ni hisabati, Kiingereza na science. Fomu zinapatikana kwa shilingi 15,000 tu shuleni Arise Sekondari, Mwanjelwa, Kabwe Friendship Stationery, duka la Lightness Ndelwa, Mwanjelwa soko jipya nyuma ya Voda Shop, Mbalizi, duka la Mama Nuru mtaa wa Mbembela, Dar es Salaam, Msimbazi Center chumba namba 12, Songwe Viwandani Kumekucha Sacco. Mtihani wa kujiunga na kidato cha kwanza utafanyika tarehe 22 mwezi wa 10 2022.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60.
Unapofuga mbwa unatakiwa kuhakikisha unachukua tahadhari zifuatazo. Moja, hakikisha mbwa wako anafungiwa kwenye banda au mnyororo muda wote wa mchana. Mbili, kwa mbwa wanaotumika kwa kazi ya kuchunga mifugo au kuwinda, ni vyema wakawa chini ya uangalizi wa wenye mbwa ili wasidhuru watu wengine. Tatu, ni vyema mbwa akapata mafunzo ya msingi ili aweze kutii amri ya mwenye mbwa au yule ambaye anammiliki. Lakini nne, mbwa yoyote asichokozwe au kupigwa hata kama anaaminika kuwa ni mpole, na hasa mwenye watoto, kwa sababu anaweza kuuma na kusababisha majeraha na madhara makubwa. Tano, fuata taratibu zote za chanjo za msingi, hususan chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa ambayo leo tunaizindua katika jiji letu la Mbeya na itafanyika katika maeneo yote ya jiji la Mbeya kuanzia leo hadi tarehe 2 ya mwezi wa 10. Lakini mwisho, mbwa afuge mnyororo au mkanda ili iwe rahisi kumshika na kumdhibiti. Ndugu wananchi, umuhimu wa kufuatilia taratibu wa ufugaji wa mbwa huweza kupunguza na kuondoa matatizo yanayoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kung'ata na kujeruhi mifugo au watu. Hii husababisha hofu kwa jamii, kuchafua mazingira kwa kujisaidia ovyo, kueneza maradhi kwa binadamu kama minyoo na kusambaza viroboto, kupe na utitiri. Ndugu wananchi, kichaa cha mbwa husababishwa na virusi vya kichaa cha mbwa na huathiri mbwa, binadamu na wanyama wengine. Ugonjwa huu, ndugu zangu, hauna tiba, bali hukingwa na chanjo na ufugaji bora wa mbwa. Ugonjwa huu huambukizwa kwa kuumwa na mbwa ambaye ana ugonjwa au kugusa mate ya mbwa mwenye kichaa, na ugonjwa huu huwa na dalili zifuatazo. Moja, mbwa hubadilika tabia na kuwa mpole au kuwa mkali kuliko kawaida. Ukiona mbwa wako nyumbani amekuwa mpole, mkimya, na siku zote alikuwa mchangamfu na anabweka na mkali, jua tayari hapo ni dalili mojawapo ya kichaa cha mbwa. Au kumwona mbwa wako anabweka kuliko kawaida, tayari hiyo ni dalili mojawapo ya kichaa cha mbwa. Lakini dalili nyingine ni kushindwa kula. Umemzoesha mbwa muda maalum wa kula, unampelekea chakula, unakuta chakula hali, anashindwa kula, ujue vile vile ni moja ya dalili ya kichaa cha mbwa. Vile vile dalili nyingine, kukwepa maji na mwanga, kupooza miguu ya nyuma, na vile vile mbwa mwenye dalili ya kichaa cha mbwa kudondosha mate mengi na ulimi kutoka nje ya mdomo. Vile vile kubweka mara nyingi kwa mlio usio wa kawaida na hatimaye kufa. Hizi ni dalili za kichaa cha mbwa. Ndugu wananchi, mazingira hatarishi ya kupata ugonjwa huu ni pamoja na uwepo wa mbwa wanaozurura mitaani.
Tarehe 28 mwezi wa Septemba kila mwaka huwa tuna maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani, na hii inafanyika kwa sababu tunajua kwamba ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa ambao ni hatari unaowapata wanyama wa damu joto akiwemo binadamu, na ugonjwa huu tunajua kwamba unaambukizwa kutoka kwa wanyama jamii ya mbwa kwenda kwa wanyama wengine kwa kung'atwa. Na hivyo basi Shirika la Afya Ulimwenguni WHO pamoja na Shirika la Afya ya Wanyama Duniani lilidhamiria kwamba ifikapo mwaka 2030 basi tuwe tumetokomeza ugonjwa wa kichaa cha mbwa duniani katika dunia nzima. Kwa kulitambua hilo basi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imechukua hatua mbalimbali ili kuweza kudhibiti na hatimaye kwenda kupelekea kutokomeza ugonjwa huu inapofika mwaka 2030.
Kichaa cha mbwa ni hatari sana kwa afya ya binadamu, kwani husababisha vifo usipodhibitiwa. Gharama ya kudhibiti ugonjwa huu ni kubwa sana, ukiacha gharama nyingine, mfano matibabu ya kichaa cha mbwa yanayotolewa katika hospitali. Kila dozi ya dawa hiyo ni karibu shilingi 30,000. Yaani hapa kwa mfano mtu aking'atwa na mbwa mwenye kichaa, akiwahi kwenda hospitalini, atakachopata ni kulipa hii 30,000 kwa muda wa miezi kama 5 kuendelea. Kwa hiyo tufikirie gharama hiyo. Umeshindwa kuchanja mbwa kwa shilingi 3,000 ambazo zimepangwa na halmashauri, ukamwacha akakuuma, ukaenda kulipa zaidi ya 100,000 na ndio maana tunahamasisha ndugu wananchi kwamba mbwa wanatakiwa kuchanjwa.
Ili basi tuondokane na madhara yanayosababishwa na huu ugonjwa hatari wa kichaa cha mbwa. Pia tuwatumie wataalamu waliopo katika maeneo yetu kuhakikisha kwamba tunafuata ule ushauri wa kitaalamu wanaotupatia ili tuweze kufuga mbwa kufuata kanuni na taratibu zote zinazohusika ili tuweze kutokomeza kabisa huu ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Lakini kama mbwa wako hajachanja na kama mbwa wako anazurura, tayari wewe umevunja sheria. Kama alivyosema daktari ni milioni 10. Kumbe sheria imerekebishwa. Mimi nilikuwa nafikiria ni 500,000. Milioni 10 unalipa au kifungo cha miezi 6 jela.